Alafu waambieni hawa ndugu zetu waache wivu. Wao muona Rasta alibadilishwa uraia, anakaa mwaka mzima afungi goli. Singida kubadilisha tu wao roho zinawauma. Ni roho mbaya, ni wivu tu mdogo mdogo wa watu kukosa kufikiri. Rasta alipewa uraia nchi hii, dana dana hawezi kajifunzia mpira pale jeni pale. Unaona Karume pale. No, nini pale? Je, uwanja wa Jakaya vile. Kila siku Dongo Chekundu pale, kila siku pale kwa nenda Rasta kupiga danadana, kafundishia mpira hapa. Leo hii eti wana wivu, kwa nini eti wenzao wanapewa? Kama wao wanataka uraia waende nchi, mbona zipo nyingi? Na wao waombe waende sehemu nyingine, sio hapa. Hapa nataka watu wenye faida. Yule nani sio nimeona yule kiungo nani Arthur anajua boli. Atatusaidia kama akadhamiria anataka apewe atusaidie, sio jambo baya. Kona sisi kama wakwetu wakiona kina Max, bana mimi nataka nicheze Tanzania. Ataomba mwenyewe. Taasisi haiwezi kaomba uraia. Hii ni jambo la hofu, tumeona mara ya kwanza jana. Kwa hiyo sisi Yanga hatuna huo mchakato. Hatuna, ni maamuzi binafsi ya wachezaji. Sisi kama taasisi ziko document za kuthibitisha kwamba hawa ni watendaji wetu kweli. Lakini sio kutoka public kuandika tumeomba uraia alafu chini unaandika na sisi tunaomba kutoka sasa hivi wasio wanalipa vibali. Amewachekesha. Na vitu vingi vya kwenda kufanya jamani huko Morocco. Ninaanza kulipotezea mudi hapa, naanza kuzungumzia mambo ya kihunihuni wakati Morocco taifa kubwa limenisubiri huko ndugu yangu.